Asante kuangalia Active Sport. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Inaendelea na inaendelea kwa machampioni watetezi wa taji hilo, wekundu wa Msimbazi Simba, watakuwa wakiteremka uwanjani kujiuliza mbele ya vijana wa Ruvu Shooting ambao walibana mbavu Young Africans kule katika uwanja wa Lake Tanganyika siku chache zilizopita. Ilikuwa ni juzi, si ndio eh?
Yes.
Siku ya Jumatano. Sasa kuelekea katika mechi hiyo, hebu tunaenda kuungana na meneja wa habari na mawasiliano wa wekundu wa Msimbazi Simba, Ahmed Ali. Lakini wakati tunaenda kuungana na Ahmed Ali, jana kupitia ukurasa wake wa Instagram, kuna andiko ambalo aliliandika na ni andiko ambalo lilizua mjadala mkubwa sana kwa wadau wanaoifuatilia ligi ya soka ya Tanzania. Hebu tujaribu kujikumbusha wakati tunasubiri kuungana naye Pomkai.
Kabisa kabisa, na andiko lake ni kama ifuatavyo. Katika timu 16, timu 14 zinaweza kushuka daraja. Hii sio ligi, hii sio aina ya ligi tunayohitaji. Haiwezekani timu nyingi zinagombania kushuka ama kushindwa. Ligi yenye ushindani ni ile ambayo timu nyingi zinagombania ubingwa. Timu nyingi msimu huu zimekuwa dhaifu. Tupo raundi ya 22, lakini ni timu tatu tu zimefikisha alama 30 plus. Msimu uliopita hadi kufika raundi ya 22, japo timu zilikuwa nyingi, lakini timu 7 zilikuwa na points 30 plus, kwa maana ya 30 zaidi. Ni hatari kwa sababu bingwa anaweza kupatikana kwa kufunga wadhaifu wengi, kufunga wadhaifu wengi. Sasa hapa nakuja katika hoja ya mwisho kabisa ambayo amehitimisha. Najua utauliza kwa nini na wewe usiwafunge hao dhaifu wengi ili uwe bingwa. Ukweli ni kwamba katika hizo mechi zetu dhidi ya timu dhaifu, nasi tulifanya udhaifu, na huu ni ukweli mtupu.
Ligi ni dhaifu, mjadala sasa unakuja, maswali sasa yanakuja.
Embu ngoja.
Nisikilize Jobu.
Rejea hapo, rejea mstari wa mwisho. Kwa nini?
Najua utauliza kwa nini na wewe usiwafunge hao dhaifu wengi ili uwe bingwa. Ukweli ni kwamba katika hizo mechi zetu dhidi ya timu dhaifu, nasi tulikuwa dhaifu ama tulifanya udhaifu. Umemwelewa? Umempata vizuri?
Nampata, unajua
Ligi ni dhaifu ama ligi ni ngumu? Kwa sababu ukijaribu kuangalia maandiko lake na mifano aliyoitoa inaonekana kama ligi ya msimu huu ni ngumu, kama kuna timu tatu tu ambazo zina 30 points plus, sawa, ukilinganisha na msimu uliopita tulikuwa tuna timu 7 ambazo zilikuwa zina 30 plus points. It means kwamba ligi ya msimu huu ni ngumu, na sababu ya ugumu wa ligi hii pia pengine kuna miongoni mwetu ambao tunajua kwa nini ligi imekuwa ngumu this season.
Lakini yeye amesema dhaifu.
Yeye naye anatoa maoni yake sasa Winga.
Wewe unataka mtazamo wako. Wewe unasema ni ngumu. Mkule anasema ni ngumu.
Winga anatoa kama swali.
Mimi kwa mtazamo wangu nikiangalia, ndio hapa nimeuliza, ni kweli tuna ligi dhaifu ama tuna ligi ngumu?
Ndio.
Hili la ligi ngumu mimi nimelileta kwa sababu gani?
Au ligi yenye ushindani.
Kutokana na maelezo yake mimi ndio nimeleta huenda tuna ligi ngumu, kwa sababu mpaka sasa hivi kama tuna timu tatu ambazo zina 30 plus points na msimu uliopita tulikuwa tuna timu, ina maana ligi ya msimu huu ni ngumu, ligi ina ushindani.
Ndio.
Kwa mtazamo wangu mimi naweza nikaona tutaungana na yeye hapa, lakini tuanze na nyie hapa kabla ya kwenda kuangalia wadau wenyewe wa mpira huu.
ugumu, unajua
Na tunaungana naye kwa hivi sasa Ahmed Ali. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Habari kwako hapo studio?
Alhamdulillah, alhamdulillah bana. Umeamka salama wasalimini?
Namshukuru Mwenyezi Mungu nimeamka salama sana.
Ahmed, weekend hii kikosi cha Simba machampioni watetezi mtakuwa uwanjani dhidi ya Ruvu Shooting. Kwanza tupe maandalizi yenu yako namna gani? Hali ya squad iko namna gani?
Ya, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, maandalizi yako superb sana, yako vizuri sana. Baada ya kurejea kutoka Lindi kwenye mchezo wetu dhidi ya Namungo moja kwa moja, tukawaachia vijana wakaenda kupumzika kidogo, kula sikukuu nyumbani, na siku iliyofuata kwa maana ya siku ya tarehe 4 timu ikaingia kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi sasa kuelekea kumkabili Ruvu Shooting.
Kwa maana hiyo kila kitu kinaenda sawa bin sawia.
Kila kitu kimeenda gwede gwede na tuko tayari, tunawasubiri Ruvu Shooting. Sina hakika kama wameshafika Dar es Salaam ama wameshafika kwao Mlandizi, maana walikuwa mbali Kigoma, lakini sisi tuko hapa mjini tunawasubiri kwa hamu.
Wamemzuia.
Za vita, lakini huwa hawapigani vita, na ndio maana hii leo naozungumza na wewe, Ruvu Shooting yuko katika sehemu ya kushuka daraja, kwa sababu miaka yote huwa wanatangaza vita, lakini hawapigani vita.
Kwa hiyo unataka kuwaambia wajiandae kushuka daraja weekend hii, mambo yatakuwa mabaya kwao.
Hatuombei kwa sababu hiyo sio hatua ya kumwombea mtu, lakini waje vizuri. Mnyama anaingia kwenye mchezo huo wa Jumapili akiwa na kiu kubwa ya kupata ushindi.
Naam. Naomba nikukatishe kidogo, tunarudi na wewe Ahmed, usiondoke katika laini, bakia hapo hapo, tunarudi sasa hivi.
Ya, niko hapa.
Kwa hiyo Masau ajiandae weekend hii.
Ya, ajiandae pakubwa, anakutana na mnyama ambaye ana mechi tatu hajapata ushindi, ameambulia sare. Kwa hiyo tunataka walau kuitumia mchezo huu kuwapa furaha mashabiki wetu. Kwa hiyo waje vizuri, waje vizuri. Kile ambacho kilimtokea CCM Kirumba kwenye mechi ya round ya kwanza ya ligi hii ni zaidi ya hapo kitakachokwenda kumtokea kwenye mechi ya pili ya ligi hii.
Naam, Ahmed, lakini ligi inaelekea ukingoni na tumeona kumekuwa na tofauti kubwa sana ya alama baina ya nyinyi mabingwa watetezi na wanaoongoza ligi, na andiko lako la jana kidogo limeleta mjadala mkubwa sana miongoni mwa wadau wa kandanda nchini Tanzania na wengine wakithubutu kuhoji kwa nini sasa, kwa nini ni kama kuweweseka labda kutokana na kuona kwamba kuna kila dalili ya nyie kushindwa kulitetea taji lenu msimu huu.
Ile haina uhusiano na kukosa ubingwa ama kupata ubingwa. Ile ina uhusiano mkubwa na maendeleo ya mpira wa nchi. Ukikaa ukitazama msimamo kwa jicho pevu, jicho la chanya, jicho la kimaendeleo, unaweza kuona kuna kitu kinashtua kidogo. Ukitoa wa kwanza na wa pili, kuanzia nafasi ya tatu mpaka nafasi ya 16, hawa ni watu ambao wanaweza kushuka daraja muda wote. Maana yake ni kwamba ushindani uko chini na hauko juu, na ushindani ukiwa chini kwa maana ya timu 14 zinagombania kutoshuka daraja. Kushuka daraja ni kushindwa kwenye ligi. Kwa hiyo timu 14 zinagombania kushindwa. Kuchukua ubingwa ni kufaulu. Kwa hiyo unategemea ligi ya nchi iwe na timu nyingi ambazo zinagombania kufaulu, kwa maana zinagombania kuchukua ubingwa. Kinyume chake, ikiwa timu nyingi zinagombania kushindwa, maana zinagombania kushuka daraja, hapo kidogo unapata walakini. Na hapo ndiko ambapo hoja yangu inakuja kwamba timu nyingi safari hii kule zimekuwa dhaifu.
Naam.
Ndio maana timu nyingi, timu 14 zina uwezo wa kushuka daraja. Hapa tuko raundi ya 22, zimesalia mechi 8 pekee. Katika mechi 8 ambazo zimesalia, bado kuna timu 14 ambazo zinasuasua, zinakwenda kushuka daraja. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi kama Ahmed Ally, mdau wa mpira, nimegundua na nikaona kwamba timu nyingi safari hii zimekuwa dhaifu, na ndio maana mpaka muda huu tunaozungumza wewe ni timu tatu pekee walau zimeweza kufikisha pointi 30.
Naam.
Pointi 30 ni mechi 10, kwa maana timu yote ingeshinda mechi 10 ingekuwa tayari imefikisha 30, alafu ingeokota nyingine katika hizi 11 ambazo zimebaki kufikisha 30 plus. Lakini mpaka hivi sasa maana yake ni kwamba hakuna timu ambayo imeweza kushinda mechi 10 kwenye ligi yenye mechi 22 mpaka hivi sasa.
Naam. Nimeliangalia vizuri andiko lako na mifano ambayo umeitoa kama hiyo ya swala zima la alama mpaka hivi sasa, ukilinganisha na msimu uliopita. Kwa mtazamo wa kwangu nikijaribu kuangalia, naona kama vile ligi ina ushindani mkubwa, ndio maana tuko hivyo, na tungekuwa tuna ligi nyepesi ama ligi ambayo ni weak, tungeona pengine timu zikishindana na kwenda juu zaidi.
Ushindani upo kwenye ligi, na hili niliweke wazi, wengi wamekuwa na tafsiri tofauti.
Kama ushindani upo, kwa nini tunashindwa kuwa na ligi bora? Kwa nini tusiseme kwamba ligi yetu ni bora?
Vizuri sana. Ushindani upo, lakini tunashindana kushuka chini.
Tunashindana timu kutoshuka daraja. Sijui umenielewa hapo.
Naam.
Yaani hivi sasa Namungo yuko nafasi ya tatu, anashindana na Coastal Union nafasi ya 16 kutoshuka daraja. Nini tulitarajia? Mtu ambaye anashika nafasi ya tano pengine anashindana na Yanga kuwa na ubingwa. Sijui umenielewa mpaka hapo.
Naam.
Kwa hiyo ushindani upo, lakini ushindani upo chini, haupo juu, na kimaendeleo ushindani unapaswa kuwa juu.
Naam.
Sijui umenielewa vizuri hapo Bwana Yusuf Mkule?
Ndio, nakusikia. Nimekuelewa. Kwa hiyo kwa maoni yako labda wakati ligi ndio inaelekea ukingoni na hapa labda pengine kitakachojadiliwa na maoni ni kwa ajili ya msimu unaokuja. Nini kifanyike sasa tukiwa tunaelekea ukingoni mwa msimu?
Ndio cha kufanyika ni watu waendelee kuinvest kwenye ubora wa wachezaji. TFF na bodi ya ligi wamefanya kazi yao ipasavyo, wame secure deal nzuri kutoka haki za matangazo kwa maana ya Azamtv, vilabu vinapata hela yao. TFF wamesecure deal nzuri kutoka NBC, vilabu vinapata haki yao. TFF pamoja na bodi ya ligi wamepata dili zuri la bima kwa wachezaji, wachezaji wanakwenda kupata bima za afya. Kilichobaki sasa ni vilabu wenyewe kuwekeza zaidi kwenye ubora wa wachezaji na ubora wa mabenchi ya ufundi ili tuwe na ligi yenye ushindani. Hii leo Namungo anashika nafasi ya tatu, ana pointi 30, lakini anapambana na mtu ambaye yuko nafasi ya 16 mwenye pointi 18. Kwa hiyo ukitazama hapo unaona kabisa ushindani uko chini huku. Namungo kama ligi inakwisha hivi sasa, maana yake anapata tiketi ya moja kwa moja ya kwenda kwenye michuano ya kimataifa. Mtu ambaye pointi zake zinaweza kufikiwa na mtu ambaye yuko chini anakwenda kuwakilisha kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo unaweza kuona amepitia testi dhaifu kuelekea kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo lengo langu sio kwa sababu tunaelekea kukosa ubingwa ama no, lengo langu kila mmoja atazame hili kwa jicho chanya. Ushindani upo, lakini ushindani upo huku chini. Sasa ushindani ukiwa chini hatuwezi kujivunia. Yusuf Mkule, mfano wewe na George Job hapo mnashindana, yani mnakuwa mna ushindani kwamba mimi nina uwezo wa kuwa na shilingi 1000 kwa siku.
Naam.
Ni kweli mnakuwa mnashindana, lakini mnashindania kwenye umasikini.
Yes.
Ilipaswa mshindane kwamba mimi naweza nikatengeneza 10,000 kwa siku. Mkishindana kwenye level kubwa, maana yake ni kwamba mnaelekea kuwa kubwa, lakini ukishindana na ukajisifu kwamba naweza kumake 1000 kwa siku, maana yake ni kwamba mmeshindana, lakini mmeshindana kwenye kiwango cha chini.
Asante sana, tumekuelewa vizuri sana Ahmed Ally.
Asante.
Asubuhi njema. Naam, ni meneja huyo wa habari na mawasiliano wa machampioni wa kandanda nchini Tanzania, Simba Sports Club, Ahmed Ally akizungumza na sisi kuelekea katika mechi yao dhidi ya Ruvu Shooting, lakini vile vile akitufafanulia kwa kina zaidi juu ya andiko lake la hiyo jana kuhusiana na ligi hii ya soka Tanzania bara ambayo inaelekea ukingoni. Kumbuka.